Yes, it's Crazy Friday. Karibu mabibi na mabwana ndani ya The Package Show siku ya leo. Mimi naitwa G Smart Boy, ukiniita King 01 utakuwa umetisha kinoma noma. So kwenye The Package siku ya leo tupo na nini? Tuna mambo mengi. Jerry.
Hi guys, karibu kwenye The Package Show. Na leo kama kawaida The Package Show tuna vitu vingi vizuri vitamu, so you guys you have to stay tuned. Na leo katika topic yetu ya leo tunauliza kati ya boy child na girl child ni nani anakuwa wa kwanza kumconvince mwenzake waende kutambulishana nyumbani kuweka vitu vyao serious.
Oh yeah, tupo na mgeni pia, tunataka naye siku hii leo atusalimie. Hatupo wenyewe kipande hiki hapa. Madam,
Naitwa Gladness.
Unaitwa Gladness. Beautiful smile.
Unanitafuta?
Oh, watoto umeacha wapi leo? Mbona hujaja nao waje kutusalimia jamani?
Vitoto vyangu viko shule jamani, viko shule, mida ya shule.
Hivyo shule.
Yeah.
Okay, kama alivyosema JD, siku ya leo kwenye The Package Show tunazungumzia kuhusiana na kati ya mtoto wa kike na mtoto wa kiume, nani anakuwa wa kwanza kuanza zile za baby, you know mimi nimeshachoka maisha ya kukaa tunajificha, you know mimi nataka tuende nyumbani tukajitambulishe sijui na nini. Ah, yote tunayadiscuss kipande gani, sijui au kuna ambaye mimi nakosea kusema hivyo?
Hapana, yani leo tunafungua kila kitu leo tujue ni nani anakuwa wa kwanza kuconvince mwenzake kwenda nyumbani, kwa sababu kuna mahusiano yanakuwa yanafichwa fichwa. Sasa tunataka kujua nani anakuwa serious kati ya boy child ama girl child. Stay tuned guys.
Let's start with battle. Mimi nataka kujua kwanza wewe hapo.
Mimi kama mimi naweza kusema girl child. Wasichana wengi wanapenda kuwa wa kwanza kumconvince mpenzi wake kwamba baby, mimi nataka hata nivalishwe pete, babe, who am I, you know, who are we, tuko tumefikia wapi kwenye hii relationship, babe, ni lini utakuja kumuona mam nyumbani? Yani naona kama wasichana wengi ndio wanakuwa wana ile hamaki ya kutambulisha, kumwambia kijana anakuwa na mpango wa kumwambia kijana kwa nini, ni lini utafika nyumbani, lini utaona familia, ama babe, ni lini utanipeleka kwa mama yako nione. Yani wasichana wengi wanataka vitu serious. Vijana naweza nikasema I'm sorry to say tuko na G, lakini nasema vijana wengi wanakuwa hivi kona kona. So mostly mimi nasimama leo na girl child. Mimi nasema girl child ni wa kwanza kumconvince boy child.
So tumuulize mgeni wetu pia. Wewe tuambie kati ya boy na girl nani anakuwa wa kwanza kwamba baby mimi nataka?
Niko sambamba sana na Jed. Jamani sisi wanawake, sisi wadada tukogo serious kwenye mahusiano.
Ushai kuachwa eh?
Mimi naachwa kila siku.
Jamani Jed, wasikia na neno.
Ni kawaida kuachwa, ni kawaida kuachika. Yote ni relationship, lakini sasa leo yeye Glad amesema anaungana na mimi. Sasa tukusikie na wewe G, wewe unasema ni boy child anakuwa wa kwanza kumconvince girl child ama ni mtoto wa kike anakuwa wa kwanza kumconvince mtoto wa kiume kwamba mambo yawe serious? Wewe tuambie unafikiriaje?
Let me say kwamba katika uhalisia wa maisha kwa kawaida, kwa kweli watoto wa kike wamekuwaga ni watu ambao wanapenda zile oh you know baby, mimi tayari I have 2 years nimekuwa na wewe. Sasa hapo pia inatokana na pale ambapo ukishasikia mtoto wa kike anasema hivyo, mean that kashaanza kujishtukia labda boy wangu ananichiti. Anasema oh baby nataka twende tujitambulishe sijui nini na nini. Kwa hiyo unahisi kwamba ukienda kujitambulisha kwa wazazi ndo nikiamua kucheat nitashindwa kukucheat? Kwa yani hiki ni kitu ambacho kwa kweli kiuhalisia kipo. Mtu kama mmeamua kupendana, tutakuwa create love, not all about mambo mengine, si ndio? So tupo na mgeni leo, tusitake kudiscuss mambo yote peke yetu. Mimi nataka leo mgeni wetu, alright, kwanza mama nani vile?
Mama Vision.
Mama Vision. Tuangalie basi, angalie, mbona utonea?
Wewe mbona George unanitafuta?
Hapana, mimi sikutafuti. Mimi nataka nikuulize swali.
Nataka nifunguke niongee.
Yes. Speak anything. Ongea chochote kwa mtazamaji basi.
Mimi ninavyoona sawa, sisi wanawake kiukweli katika mahusiano mengi sisi ndio huwa tunakuwaga serious na mahusiano kabisa, lakini nyinyi wanaume jamani, hapana.
Hatupo serious.
Hapana kwa kweli. Naweza mkawa nao hivi msururu hata 10 na hamjui hata yupi ambaye utakuwepo naye. Ila sisi hivyo eti.
Kwa wanawake I mean that waga mpo serious.
Tuko serious sana.
Mimi nataka kujua ni kitu gani ambacho umeshawahi kufanyiwa na boyfriend wako au husband material ambayo tayari umeshazaa naye watoto wawili aliwahi kukufanyia ukasema kwamba Baby, you are not serious. Ni kitu gani ashawahi kukufanyia ukasema no baby, haupo serious kwa kweli?
Wewe unaanza kuharibu.
Mimi niambie, ni kitu gani ambacho ashawahi kukufanyia ukasema no baby, you are not serious? Kwa nini unanifanyia hivi mimi? Hata ukudanganya, hujai kudanganywa?
Nishadanganywa sana jamani.
Kudanganya nini?
Ah, yani we George.
Mimi nataka Jedi. Jedi, basi mimi naona maswali yangu magumu kwa kweli.
Haya sawa basi naomba nikujibu maswali yako.
Aya, amesema anataka kujibu maswali yake.
Kama ni kudanganywa, nishadanganywa sana. Yaani kitu kikubwa ambacho nimeshawahi kufanyiwa ni mtu kukosea, alafu na yani anakosea, alafu yani anavunga kama hakuna kilichotokea. Yaani hicho mimi kwangu huwa ni kitu kikubwa sana.
Kwa masuala ya kuvunga you don't like.
Waga sipendi kabisa. Yaani mtu kukosea, yani unajua kuna ile mtu amefanya kitu fulani na unajua kabisa kwamba huyu mtu amefanya hivi na amekosea, ila anajaribu kutengeneza mazingira fulani hivi aonyeshe kwamba kilichofanyika yani ni cha kawaida. Si unaelewa? Hiyo.
Jedi, mimi nataka tufahamu mengi kutoka kwake, si ndio?
Yes.
Na nataka atuambie, tupo kwa segment yetu ya real life. So about real life, mimi nataka umuulize chochote.
Chochote. Sasa tunataka kuuliza Gladness, real life unapenda kufanya nini? Yani ukiwa free, on your free time unapenda kufanya nini zaidi? Actually umetuambia sasa hivi uko single. Ukiwa kwenye hii situation yani uko single, unapenda kufanya nini ile kujikeep busy? Ku have fun.
Kwanza kabisa napenda kuogelea. Napenda kuogelea, napenda kupiga story, napenda kucheza na watoto.
Unapenda kucheza na watoto.
Yani muda mwingi nikipata muda hata kama ni kidogo, mimi naingia kazini asubuhi saa 2 natoka saa 12 jioni, na wakati mwingine zaidi ya saa 12. Naweza nikakesha kabisa Kwa hiyo ni muda huwa nikipata muda kidogo na kuaga na watoto.
Unakuaga na watoto.
Kabisa.
Ni tabia gani ambayo umeshawahi kuwa nayo? Mimi nataka nimuulize. Ni tabia gani ambayo umeshawahi kuwa nayo enzi za utoto wako and hautamani mtoto wako hata mmoja aje airithi?
Mimi mzururaji.
Jedi, niambie, huyu kasema ni mzururaji. Wewe ni tabia gani ulikuwa nayo enzi za utoto? Lakini sasa hivi wasema no, sitamani hata mtoto wangu aje awe nayo au hata boyfriend wangu sitamani aje kuwa nayo.
Uongo. Ukiwa mtoto nilikuwa nadanganya kila kitu. Yani uongo uko kwenye nini? Kwenye ulimi. Ukiulizwa kitu hata kama ni kitu tu kidogo, umeshadanganya. Uongo tu muda wote unatoka. Kwa hiyo hicho kitu singependa sana kipate hata mtoto wangu, hata huyo, hata mmoja. Yes.
So kitu ambacho tunataka tuwafahamishe watazamaji wetu ni kuhusiana na swala zima, je, kati ya mtoto wa kike na mtoto wa kiume nani anakuwa the first one kumconvince mwenzake kuhusiana na swala zima la kwenda kutambulishana kwao? Kwanza mimi nataka tufahamu, tumfahamishe mtazamaji kwamba kuna usahihi wowote wa boyfriend na girlfriend kwenda kutambulishana kwao. Nikianza na Jedi, tupo wote tunataka tumwambie mtazamaji ni sahihi kupelekana kutambulishana manyumbani ama ni aje?
Nitaongelea hili kwa njia mbili. Kwanza kabisa, mi leo nawabidi leo niwashindilie na niwaponde kabisa watoto wa kiume.
No.
Yes, leo niko hapa kwa ajili hiyo. Kuna ile situation ile ya kutambulishana, nasema yes, na kuna nitakujibu swali lako kwa yes and no. Yes, why? Because kama mko kwenye relationship na mtu na you are very serious, ni lazima umtambulishe kwa wazazi, kwa familia, ili mweke kila kitu wazi. Lakini kuna ile tabia moja ya boy child. Leo uko na msichana mwingine, today you have Ann, umempeleka nyumbani kwa mama, unamwambia mama, huyu ndo Ann, nini na nini na nini. Umemjua Ann kwa wiki ngapi? Wiki 2. Umeshampeleka nyumbani. Mmekaa wiki 2, mmevurugana siku 3, umemtupa, umechukua Angel. Umepeleka Angel nyumbani, unaambia mam, achana na Ann, leo nimeleta nani? Nimemleta Angel. Sasa kesho tena mmevurugana, umeachana na Angel, umeenda umeleta Susan. Kwa hiyo hicho kitu nakujibu kwamba it's no. Umstahili kumtambulisha mtu ama msichana wako kama bado hujawa serious, kwa sababu pia unajishushia heshima kwa wazazi kwamba leo kama G Smart umepelekea mama, umemleta Ann, kesho umevurugana na Ann, umemleta Angel. Kwa hiyo usikurupuke kwenda kumtambulisha msichana nyumbani kama bado hamjafikia kwenye hiyo level. Make sure kabisa mmefikia kwenye level ya mko serious, you want to be in a serious relationship, ndio unaweza ukamfikisha nyumbani ukamtambulisha, hiyo itakuwa sawa. Lakini kama you're not serious, don't do it.
Okay, Madam Grad. Unajua huyu ndo mgeni wetu siku ya leo. Yaani huyu hapa ndo atakuwa atupe madini yote. Oh, ni sahihi kwa mtoto wa, ni sahihi kwa wapenzi, boyfriend and girlfriend jamani. Ni sahihi kwa kwenda kutambulishana nyumbani?
Yani mimi kwanza kabisa ninachokiona ni kwamba kuna vitu ambavyo huwa ni kama kujichafulia historia. Nikisema hivyo unaelewa? Mimi nadhani mkishakuwa kwenye ile level ya boyfriend na girlfriend, mimi sioni sababu ya kutambulishana jamani. Hapo katikati mambo ni mengi sana, ni mambo, yani mambo ni mengi, ni mengi, ni mengi, ni mengi. Mimi nafikiri kuna level ambayo mkifika ndo angalau mnaweza mkatambulishana. Kwa hiyo mimi si support hicho hapo kitu. Nyie endeleeni tu hivyo kama alivyosema hapo bibie. Bado mnakuwa hamjakuwa, umekuwa na Susan leo, sijui kesho umekuwa na Angel, kesho kutwa umekuwa na nani. Mimi nafikiri bado hamna haja ya kwenda kutambulishana. Muendelee tu hivyo hivyo mpaka pale utakapofika hatua unaona kwamba huyu sasa hivi nimempata Glad, naweza kufika naye sehemu fulani, basi ndo mbebe mpeleke nyumbani.
Hivi Jedi, kama sijakosea, nataka kama nitakuwa hivi, kuna umri sahihi wa watu kuingia kwenye mahusiano eh?
Hivyo ndio watu wanavyosema. Wengi wanasema ukifika miaka 25 itakuwa ni umri sahihi kwa sababu utakuwa umejielewa, yani you understand yourself very matured. Unaweza ukaingia kwenye mahusiano, unajua ni nini unataka, ni nini upendi. Lakini mi nasema it's all about maturity ya mtu, lakini pia isikuwe under 18 cause hapo itakuwa ni kuzungushana tu. At least hapo kwenye 22 na kuendelea, 23 hivyo. Kwa hiyo siwezi kusema kabisa kuna umri sahihi because kuna mtu mwingine yuko above 25 na bado ukiangalia akili yake ni kama ya mtoto. Yani he's a man boy. Nikisema a man boy, yani this person is a man, ako 27, 28, lakini vitu anavyovifanya vya kitoto. Kwa hiyo siwezi nikasema unampangia mtu ati ukifika umri fulani mpaka umri fulani huo ni umri sahihi wa kwenda kwenye mahusiano. Kitu kinachohitajika pale ni maelewano, kuelewana pale wewe na mpenzi wako, na wewe mwenyewe kujielewa. Ukishajielewa basi unaweza kuingia kwenye mahusiano.
Tunataka tujue Madam Glad tayari yupo na watoto wawili. Mimi nataka tujue kutoka kwako, baba fulani na baba fulani mmeingia kwenye mahusiano mkiwa mko na umri wa miaka mingapi ninyi? Au ndo vile form 4 pap alafu kikaita hicho?
Hapana, bahati mbaya sisi tumeingia kwenye mahusiano tukiwa watu wazima. Maana mimi nimekuwa na mahusiano naye mpaka kufunga ndoa nikiwa na miaka, tumeanza nikiwa na, tumefunga ndoa nikiwa na miaka mingapi? Miaka 25. Nilikuwa mkubwa na yeye tayari alikuwa ni mkubwa, alikuwa na miaka kama 33. Kwa hiyo wote tulikuwa watu wazima.
Mko watu wazima.
Kabisa tulikuwa tunajua tunachokifanya.
Bana, kuna swala nilikuwa nimelisahau. Kuna issue inasemekana kwamba sijui mtoto wa kike akimzidi mtoto, sio kitu kizuri mtoto wa kike kuwa anamzidi mtoto wa kiume umri kwenye mahusiano. Hilo lina ukweli gani wowote?
A bit tricky kwa sababu hiyo nasema tukiingia kwenye science kidogo kwamba watoto wa kike tunazeeka mapema, so wana prefer kwamba mtoto wa kiume at least uwe na miaka zaidi kushinda mtoto wa kike. Lakini kwenye ukiachana na mambo ya kuzeeka kimwili ama age, pia inawezekana. Mimi na agree. I mean, I cannot sema ati I cannot date a person who is younger than me, you know? Naweza nikadate as long as tunaelewana. Sasa hivi kila kitu ni kimebadilika. Sasa hivi hatuko kwenye miaka ya zamani. Kila kitu kipo open. Yes, unaweza ukadate mtu mzima ambaye ni mzima lakini sio mzima sana, maybe umri hata wa mama ama nini. Unaweza ukadate mtu ambaye amekuzidi hata miaka 5. We ni kama kijana unaweza ukadate mwanamke aliyekuzidi miaka 5 na mkaenda vizuri. Lakini ukiingia kwenye mambo ya kwamba wanasema mwanamke anazeeka haraka, hapo ndo wana range wanasema at least boy child awe na umri mkubwa kuliko msichana.
Okay, tukiwa tunaelekea mwisho, mimi nataka tuwashauri kwa sababu huyu hapa ndo mkubwa kuliko sote hapa, mimi na wewe. Nataka tu washauri vijana ambao wanatuangalia sasa hivi kupitia Sessan Media. Umepewa chance ya kumshauri kijana kwa chochote kile. Wewe umejiita mtu mzima eh? Utamshauri nini?
Kuhusu mambo gani?
Kuhusu chochote about life, about relationship, or whatever.
Basi mimi ambacho naweza kushauri vijana ni kwanza, yani ukiwa unakuwa uwe na vipaumbele vyako. Yani tengeneza vipaumbele. Iwe ni katika maisha kwa ujumla, iwe katika mahusiano, yani mtu lazima uwe na vipaumbele vyako kwamba mimi sasa hivi natakiwa ni labda nisome, nimalize, nifanye kazi, nizae, ni nini. Yani tengeneza vipaumbele.
Kwa hiyo vipaumbele ndio kitu ambacho watakuwa watengeneza.
Kabisa kabisa. Ukishakuwa na kipaumbele, yani vipaumbele vyako ukishakuwa navyo, lazima kwanza utafikia malengo, unajua. Lakini vijana wengi hawana vipaumbele. Unakuta mtu anaishi tu, ghafla akapata mume kaolewa, ghafla ka nini,
Inakuwa sio poa.
Inakuwa sio poa. Lakini ukiwa umetengeneza vipaumbele kidogo hii inasaidia.
Okay, JD, mimi nataka ushike kopo lako lile pale, Madam Glad, kopo lako, alafu tunafanya namna hii. E bwana, siku ya leo tupo na nini? Sessan Skincare. E bwana, ya mafuta ni halisi, Oh no, mimi nataka Jidi atusaidie kuelezea mafuta ya Sessan, ndio yeye anaelewa.
So you guys, hapa naongea na warembo sasa, wale boy child tunakaa pembeni kidogo. Naongea na warembo wale, unajua your skin, your confidence guys, okay? So tuko na Sessan skin care na inapatikana kwa bei nafuu sana. Yaani huwezi kuniambia msichana mrembo unakaa mjini utashindwa tu kupata 5,000 tu kununua mafuta mazuri yatakupendezesha. Ukipita kila mahali watu wote watakuwa na kushangaa yani. You know what guys, hii mafuta yanatoa rashes, haya mafuta yanakufanya your skin ikuwe smooth. Na kizuri zaidi ambacho mimi napenda haya mafuta ni kwamba hayachagui skin tone, like hayachagui skin type, it's for every skin type. So you guys please please, kama unataka kuwa mrembo, ukitaka kuwa confidence, kuwa attractive, please go for Sessan Skin Care.
Oh yeah, sisi mpaka kufikia hapo siku ya leo, au kuna ambacho tumekisahau Madam Glad?
Hakuna kwa kweli, tumemaliza vyote.
Next week kwenye The Package Show mada yetu, tuambie mada watazamaji ya next week. Bwana, next week tutakuwa tunazungumzia kuhusiana na swala zima la hivi, ikitokea mtoto wa kiume umefuatwa na mtoto wa kike akakwambia aisee, jamangu mimi nimetokea kwa kupenda. Je, huyu mtoto wa kike atakuwa ana heshima au hana heshima? Kwa sababu tumeshazoea mtoto wa kike akimface mtoto wa kiume kumwambia anampenda, anakuwa mtoto wa kike huyu malaya, ajielewi.
Yes, ambayo mimi nasema next week kama wewe ni mpenzi wa The Package Show usikose. Yani next week inakuwa very hot because this topic is going to be amazing. We need tunataka kuichambua zaidi kwa sababu mtoto wa kike kumfuata mtoto wa kiume, tunataka tuseme tuwaulize kwamba ni kweli ama inaruhusiwa mtoto wa kike kumfuata mtoto wa kiume, na wewe kama kijana utakubali mtoto wa kike akufuata kwamba anakupenda? Kwa hiyo endeleeni kufikiria, next week tutakutana.
Oh yeah, mimi naitwa G Smart.
Na mimi naitwa Jed Gadi.
Tulikuwa tupo na
Gladi.
Tunasema
bye bye.
Thank you.